Tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 21 ni siku 21, sio? Yanga alicheza na Simba tarehe 1, akacheza na Singida tarehe 5. Kuna gap la siku 4. Tarehe 5 akacheza na Prisons tarehe 12, walikuwa na gap la wiki nzima. Baada ya mimi walikuwa na gap siku 3, walicheza mechi na Polisi. Tarehe 8 wakacheza na Prisons, gap la siku 4. Gap la siku 4 wakaja kucheza na Azam, gap la siku 3. Tarehe 15 mpaka tarehe 18 na TRA siku 3. Tarehe 18 mpaka na Mtibwa tarehe 21 siku 3. Si unaelewa? Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 21 Yanga amecheza michezo 8. Michezo 7 I mean. Tarehe 1 mpaka tarehe 21 Yanga amecheza michezo 7.
Michezo 7.
Ukiigawanya kwenye michezo 7 maana yake kila baada ya siku 3 anacheza. Si ndio hivyo? Lakini ukirudi kwa
Na hiyo ndani ya siku 3 wapo ndani ya kanuni, si ndio?
Wapo ndani ya kanuni.
Yes, ya saa 72 wana uwezo wa kucheza mechi nyingi.
Lakini ukirudi kwa Simba yeye baada ya tarehe 1 kacheza mechi na Polisi, I mean na B19, kacheza na Singida tarehe 11, kutokea tarehe 7 alikaa siku 4 kama Yanga vile vile. Kutokea mechi ya Singida mpaka ya Pamba walikaa siku 8, tarehe 11 mpaka 19. Kutokea mechi ya Pamba mpaka mechi ya TRA walikaa siku 3. I mean hapa kwenye hizi gap la tarehe 11 mpaka 19 ndio walicheza na wale B19. So Simba ana mechi 4 amezicheza baada ya dabi. Sawa? Ambayo ya 5 ilifai ya TRA. Hii gap ambayo unaliona hapa ni baada ya mechi kuahirishwa. Umeelewa? Lakini tayari alishasafiri, zinakuwa 5.
Okay.
Kwa hiyo tofauti yao ni mechi ngapi?
Mechi 2.
5 kwa 7. Gap sio kubwa la uchovu. Ndio hivyo. Kwa hiyo hizi ni timu chache ambazo wao walikuwa wanaonesha mfano. Ndio maana sijaenda kwa Azam, sijaenda kwa Singida kwa sababu lawama zao zilikuwa straight kabisa. Lakini ukiangalia Azam amecheza na Pamba tarehe 2, tarehe 5 amecheza na Prisons away, tarehe 5 mpaka tarehe 11 siku 6 wamecheza na Dodoma. Baada ya hapo wamekaa siku 4 wamecheza na Yanga. Kutoka hapo wamekaa siku 4 wamecheza na Mashujaa. Azam gap lake imekuwa siku 4. Kwa hiyo hii kwa sababu ya kuonyesha hivyo, lakini kuna ratiba inakuja. Mechi ya Mtibwa.
Mechi na Mtibwa, yes.
Mechi ya Mtibwa. Kwa nini ni sare ya bao 1? Kwa nini?
Sare ya bao 1-1.
Kwanza Yanga walipata nafasi hakuweza kutumia, isingelikuwa bao 1. Nakumbuka nafasi ya Pacome Zouzoua ambayo alishindwa kuchagua far post, akashindwa kuitumia. Huwezi kushinda mechi kama hizo nafasi ufungi. Hiyo ni nyingine kubwa ambayo ingepatikana moja tu, story ya scoreboard ingebadilika. Nafasi ya Emmanuel Mwanengo bado sekunde chache mchezo kumalizika. Sawa, alikuwa kwenye pressure, lakini ni nafasi ile. Kuna mtu jana mechi ya Safi amewafunga Wydad pale pale, kamwangalia kipa alipo kapiga, anaitwa Kone. Sio hivyo, utasema tofauti ni madaraja, lakini amefunga goli. Kumbe yale maeneo unaweza kufunga ukiwa na daraja fulani, sio unaelewa? Kwa hiyo hii ni sababu ya kushindwa kumaliza nafasi. Lakini sababu ya pili ni ubora wa Mtibwa. Hivi unajua mnaweza mkakaa miaka 5 kwenye ligi mtu hajafunga kona moja kwa moja.
Ambao aliuonyesha.
Nadhani baada ya Kichuya kufunga 2016 17 kona goli nyingine sikumbuki hapa katikati, Rashid Babu Ubaya alifunga nadhani sijui, lakini mpaka leo goli la kona hamna.
Ile kona goli ile ya moja kwa moja.
Ile inaonyesha upekee ambao ni juhudi unaiweka kwa Mtibwa. Na Muhesa ule ni uimara wake. Tena yeye anafungaga direct free kick za hivi zina face goal, ila ile ameifunga kwenye kona.
Yeah.
Kwa hiyo ile juhudi ya Mtibwa huwezi kuiondoa kwenye sare ile ya Mtibwa. Sijui unanielewa.
Kwa hiyo Mtibwa walikuwa bora sana ikilinganishwa na Young Africans katika ule mchezo.
Matokeo yanatuambia wamefanana uwezo. Yanga walikuwa bora kwa muda mwingi, Mtibwa wamechagua kuwa bora mwishoni.
Africans anatatizwa na aina ya wachezaji ambao wanakiunda kikosi chake, kwa sababu misimu hii minne ambayo tulishuhudia hapa Young Africans alikuwa na chaguo, yani aina ya wachezaji ambao wanakuwepo ndani ya bench na wale ambao wanacheza. Yanga alikuwa na uwezo wa kuwatumia wachezaji tofauti tofauti na wote wakampatia matokeo. Pengine ufinyu wa kikosi chake kwa msimu huu ndio ambao umewachagiza Yanga kufika hapa walipo wakati huu.
Ya, unajua na tukisema hapa walipo, unajua Yanga bado anaongoza ligi eh? Hapo ndipo ndiko aliko. Unaongoza ligi kwa tofauti ya alama 7 I think. Of Course unaweza kusema Simba na mechi mbili mkononi, lakini zile ni mechi, sio point.
Yeah.
Kipolo kinaweza kukachacha vile vile.
Kama kile cha unashangilia matokeo ya mwenzako, unakuja na wewe unakutana na sare hiyo hiyo.
Unaweza ukasema safari utapata ubingwa ukiwa umelala ukaamshwa na pamba.
Shughuli ikawa tofauti tena.
Yo, tukizungumza Yanga walipo, bado wanaongoza ligi.
Sawa.
Labda ambacho tunakizungumza kwa hivi sasa ni kwamba Yanga amepata sare kwenye
mechi tatu mfululizo.
Mechi tatu mfululizo. Si ndio?
Sare nne kwenye mechi sita.
Sare nne kwenye mechi sita.
Hili ndilo kubwa.
Tukianzia na mechi ya dabi, si ndio?
Hatujawahi kulishuhudia kwa upande wake hivi karibuni.
Maana tukianza na mechi ya dabi. Dabi ya Kariakoo.
Mechi ya dabi wakaifunga Singida.
Funga Singida, wakaja dabi mzima.
Wakaifunga Prisons.
Prison dabi mzima.
Prisons 1-0, ndio draw tatu zikafululiza.
Yeah.
Kwa misimu hii mitano ya Yanga kutawala mpira wa Tanzania, hizi sare tatu ni mara ya kwanza mfululizo za ligi peke yake.
Hatujawahi kuiona hivi
Unaelewa? So sare tatu ni kwa mara ya kwanza. Kwenye mechi nne Yanga amefunga goli mbili. Sio? Kwenye games nne wamefunga goli hizi?
Goli mbili.
Goli mbili. Na hii timu ambayo hapo nyuma si ameingia Mashujaa, si kachukua sita, si JKT kaingia kachukua Dala. So umeelewa? Kinao tunazungumza mechi nne Yanga amefunga goli Goli mbili.
Goli mbili.